Yada lakini.
Kwa hiyo hapo panatakiwa pande hivi.
Sasa kama marekebisho yake hii hapa ije kuja fungu kwa.
Tunatoka nayo huko.
Yaani kile baraka kutoka hapa kimetoka fulani hivi. Kikuja kwa patana kapa makoko mpaka na mtoni. Sasa tunachora kama box inafanana.
Njoo. Njoo.
Duchi ile kule.
Njoo. Njoo eh. Njoo chukua.
Kwa hiyo huko ndo duchi. Duchi huko.
Haya. Tumekubaliana hivi eh?
Ndio sawa.
Sawa.
Napenda sana kina mama.
Wanaelewa nani? Sasa naomba niwaulize, tunataka tuandike sasa majirani zetu. Huko panaonekana. Tunataka tuandike majirani zetu. Tunaanza na upande gani? Mama mmoja achague. Dada pale. Tuanze na upande gani tuonyeshe majirani?
Kijiji jirani au
Tuanze na kusini. Haya, kiongozi. Najua sasa hivi wakina mama wakizungumza hiyo ni amri.
Amri ya. Wala mna.
Haya, tunaanza na kusini.
Kusini huko ndo nimekaa kusini.
Kusini tunapakana na kijiji gani?
Tilawando.
Tilawando.
Andika.
Tilawando, andika tu. Kuanzia jiwe la kwanza mpaka la tatu.
Nataka niwaulize swali lingine. Hatupakani na kijiji cha Mtukwao? Kijiji cha Mtoni.
Tunapakana
Sasa hii
tunasema kaskazini mashariki.
Kusini mashariki. Sasa hii tutoe hapa. Kwa hiyo Tilawandu tunapakana nao huku. Ndio tunakubaliana. Kwa hiyo andika hapa Tilawandu. Usisahau kitu, yani nawakumbusha hapo msije mkasahau kitu. Upande huku tunapakana na kijiji gani? Mtoni. Kwa hiyo andika hapa Mtoni. Upande wa Mtoni tunapakana na nini katikati? Yaani mpaka wetu na Mtoni ni nini? Wanaitwaje?
Mtoni. Yaani sisi na Mtoni tunapakana kuna ule mto wa chini kabisa kule.
Nataka jina la huo mto.
Ule mto kina Mkwawa.
Nataka hilo jina hilo.
Ule mto ambao unatoka pale unapita mpaka ule chini kule. Unaenda kumwaga kule mto wa chumvi lile.
Unauitaje?
Hata mtu
na kama kiseki
ndio huo.
Unaitwaje?
Ule mto Ule mto ule.
unataka mto.
Unaitwaje? Kwa sababu ngojeni niwaambieni.
Sisi
na Mtoni tuna kitu kimoja muhimu sana kinachotutenganisha ambacho hakiami leo wala kesho kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Si ndio? Kitu hicho ni mto. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo kwenye ramani ya kijiji chetu lazima tuonyeshe huo mto.
Unaitwa mto gani?
Unaitwa ukorongo, sio mto. Mto kitu kingine. Kwa baharini huko tunaita ukorongo.
Ukorongo kwa Mkwawa. Mnapakana kwenye bahari.
Jina sawa, ukorongo, lakini ukorongo aina jina gani? Ukorongo kwa Mkwawa unaotumia hiyo.
Ngoja nikumbuke jina ambalo Mtoni wametuambia.
Kwa hiyo ina maana mnapakana na kijiji cha Mtoni kwenye bahari.
Yaani tumeanzia juu tumekwenda mpaka kwenye bahari. Tumeanza juu mpaka
bahari yenyewe ndio huko.
Maana kuna koko hapo tunagawana.
Ila hapo katikati ndo kuna mfereji ambao mkubwa tu ambao unatumika kufikisha maji.
Unatoka juu au ni mto wa mfereji wa bahari?
Unatoka juu. Maji ya nini yanaingia yanaishia maji, lakini ya juu yanatoka.
Sawa, sawa, ndio maana kuna koko.
Sasa huko korongo.
Si
ndio huu hapa? Si ndio hapa?
Si ndio huo, ndio huo. Ndio huo sasa.
Lakini ukifika kwenye jiwe.
Sasa kule kwa sababu kwa nini nimeuliza?
Tunapakana na mto ni kwa sababu tumeshatoka mtoni. Yaani tumeshatoka kijiji cha mtoni. Kwa hiyo na wenyewe nimependa kwa sababu mlichokisema nyinyi ndicho majirani zenu walichokisema kwamba mnapakana na nini na mto. Wao jina lilotajia la mto ni mto Mbumla.
Mbumla yetu na Miteja.
Mbumla hiyo.
Miteja.
Ah, Miteja.
Miteja.
Nyinyi mmetoka Miteja?
Walisema
Upande ambao umepakana Miteja na Mtoni ndio wamesema kuna mto
Miteja. Ni sahihi.
Unajua hawa Ntoni hawa si wamekwambia ni Mtoni?
Mpaka wa Mtoni na Miteja.
Ni Mtoni na Miteja. Lakini pia wametuambia kuna mto sema ni
Sasa yaani ukitazama issue ya Mtoni mpaka sasa watu wana changamoto zao.
Mtoni na Miteja sasa watakutana vipi?
Yaani Mtoni
Ile pale walioitaja hawa ni Mbumla hii, maana yake Mtwao na Miteja
Lakini Mtoni wao ndio maana
Wamekosea, makosa yametoka hapo kwenye
Hapana. Mimi sijawalaumu hawa.
Sawa, ni Miteja ndio, ni Miteja.
Ni Miteja. Ngoja.
Miteja sawa.
Hiyo ni Miteja la Mtwao ni mpaka
Mfano pana Inokwe.
Sasa naombeni jina la mto, lakini pia mtoni pia wanapakana kama ni jangwa
Kuna mto mwingine pia Kama jangwa ndio sasa.
Yaani walisema kitu kama hichi kwamba kuna sehemu ambapo kuna mto kuna kama kijito na kijito, alafu kuna nafasi katikati kama jangwa hivi.
Labda kwenye kikao aje akumbushie tu ili
Sawa sawa, ndio
Nataka jina sasa.
Ndio mto wa Mkwawa.
Yaani hauna hata jina kusema kwamba eti kuna jina linajulikana maarufu, ila tu wazee tangu zamani wamezoea kuita jina hilo.
Mkwawa.
Sababu hapa jirani.
Kwa hiyo tunakubaliana hapa tugombani. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba tutakavyounganisha ramani za hizi vijiji viwili tutauita huu mto nini? Mto Mkwawa, si ndio?
Wao unaitwaje?
Sasa huku Mtoni ukwambia jina gani?
Miteja, Miteja.
Labda tuongee na kijiji.
Ina maana mtu yote ameenda mpaka kule.
Kwa mfano kama tayari
Tumeshaenda, ndio maana wametutajia hilo Mbumla.
Labda nani tutacheki kama na mgao mwingine labda na
Mto Mbumla.
Ishaisha hiyo. Unaona? Hichi tulichokisoma hapa Miteja na Mtwao.
Mzee Sima. Mzee Sima, unataka kuchukua mpaka muda gani?
Kidogo tu. Close.
Okay.
Yaani.